Jaribu tamaa, tamaa zako mwenyewe, tamaa zako mwenyewe. Waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza mstari ule wa 13 na wa 14, na Mungu inasema hivi, mstari wa 13 na wa 14: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa, akivutwa na kudanganywa. Kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo saa ingine chanzo cha jaribu pia tamaa zako mwenyewe, tamaa tunakukamata tu, tamaa tu, tamaa tu, tamaa tu, tamaa, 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 tamaa tu. Nasikia umeongeza mke wa pili, tamaa, tamaa tu, yaani tamaa tu. Mke wa tatu, tamaa. Yaani tamaa zako ndo zimekujaribu, yaani chanzo cha jaribu hicho ni tamaa zako mwenyewe tu. Unaoa mke huyu, unakaa naye kidogo, naomba hajakaa sawa, unaamua kuoa mwingine. Tamaa zako tu. Mwenzako amefungua duka la pili, tamaa zako unalazimisha ufungue la pili, unaenda kukopa, wanakuja na kufilisi vitu vyote ndani. Tamaa tu, tamaa tu. Huyu amenunua gari, wewe hauna gari, na unaamua kununua gari, uwezo wako ni mdogo, baadaye unafia gerezani. Tamaa tu, tamaa tu, unakula rushwa, tamaa, tamaa tu, unadanganya, tamaa, unadanganya, unarubuni watu na watapeli, tamaa. Yaani tamaa yako tu, tamaa yako tu, tamaa, tamaa, tamaa. Kwa jambo mengine ni tamaa, chanzo ni tamaa zako mwenyewe tu. Unatazama, unafikiria kukaa kwenye ile level ya yule aliyopofikia ni rahisi, au then unaamua sasa wewe sasa kujiinua sasa uweze kufika kule, unaamua kuangalia, okay, yeye amefikaje na mimi naingia. Tamaa, tunajiunga na vyama ambavyo sio vyema. Mwisho wa siku anakuambia toa kafara, unaanza kushtuka. Mwisho wa siku usiku ukilala na kupiga viboko kule kuzimu ulikojiunga. Tamaa tu, tamaa, tamaa tu. Majaribu mengine unaamua kunywa pombe tu, tamaa tu, tamaa, tamaa. Na majaribu haya ya tamaa yanakontroliwa na mwili, yanakontroliwa na mwili. Ukishaona moyo wako haukubalii kile ninachosema, maanake wewe na uhakika utakubalia mwili. Sasa mwili kazi yake ni tamaa. Unatazama tu na kutamani, unatazama tu na kutamani, unatazama tu na kutamani. Je, kwa unaingia kwenye mahusiano na mtu huyu, muda hujaishi unaingia na mtu mwingine. Tamaa tu, tamaa, tamaa tu. Basi mtu amevaa amependeza, na unaamua tu kupanda basi viwango vile na kupendeza. Tamaa, tamaa tu. Unaamua kuona kwa kiasi unakula dagaa, unaamua tu bwana, na mimi nataka nile wali. Okay, unaangalia namna, baada ya kuvumilia mume wako kile anachokipata, unaongeza beki tatu mwingine mwanaume, unakuwa na mwanaume wa nje na kupa matumizi tumizi hivi. Tamaa tu, hayo majaribu ya tamaa. Kuna watu wako hapa hawaliziki kabisa, hawaliziki kwa waume zao, hawaliziki kwa wake zao, wanaamua kuongeza tu vitu vingine havipo kwenye Biblia, vipo tamaa. Hii ni tamaa. Tunaona huyu mume wangu mimi kila siku tu sina nini, bajeti hizi hamna bana. Unaamua tu bana, okay, umeenda dako kusuka nini, anatokea pale jamaa nakulipea kusuka, afu hela nzuri, unasema mimi nasuka nywele za buku kila mwezi, lakini huyu jamaa kanipea 30,000 na hamia hapa hapa. Akisafiri unahamia nyumba ya pili, unaenda unashinda kuna pika pika nini, usiku unarudi kwako. Sasa umeajiriwa bana, eh bana, nimeajiriwa. Kumbe ulikuwa kwenye mambo mengine. Tamaa. Unasafiri na kule mbona unachukua mke mwingine, tamaa tu, tamaa, yaani tamaa. Kwa majaribu mengine ni tamaa yako mwenyewe, na hii tamaa itakuua kabisa, kwa sababu mwisho wa tamaa ni mauti. Biblia inasema tamaa huzaa mauti, na tamaa ni uovu. Usitamani cha mtu, usitamani mali ya mtu. Ni amri pia imeandika, usitamani mali ya jirani yako wala mke wa jirani yako. Unaamua tu kutamani tu. Hiyo pia ipo kama chanzo.